Ya wanabunge, asanteni sana kwa kunipatia hii nafasi na nashukuru Mungu kitu ya kwanza. Ya pili, jana president wetu mchapakazi, kijana mkakamavu, kijana mkenyenyekevu, kijana mcha Mungu alikuja hapa, mada ya mama yako idiot. Alikuja hapa. Niko sawa, ongereni. Usituze president na tunanitisa, wacha nitoke, wacha nikuje. Kwani wewe ni mwanaume, mimi ni kuku?
Enda kwa mada.
Ambia nyamaze nyuma yangu.
Wewe ongea.
Hata wacha nimalize. Ango. President mwenye anachapa kazi, the one and only. Hakuna president mwenye anachapa kazi kuliko Ruto. Sababu gani? Si mlimchagua? Si yeye ni president? Kwa nini mnalia? Saa hii ako kwa kiti mpaka 2027. Hata ulie, upanue tumbo, upanue matako, uruke juu, ulale chini, Ruto ni president na anafanya kazi saa hii. Sababu gani? Nitakupea microphone. Sababu gani tunasema hivyo? Unajua kama hutaki mtu auendi mahali yako. Kwa nini uende mahali mtu wako na unasema mimi simtaki? Si ukae kwako. Ruto hakuwaita muende pale ati yeye, oh, kia yeye, kia ngoa ngoa. Ulijipeleka. Watu wengi hatuendangi kufuata viongozi ati tunawapenda. Tunaendanga kuwaona sababu tunawaonaga kwa TV. In fact ukienda ukimuona macho kwa macho, President Ruto hajanona hata. Mimi nilikuwa pale. Hajanona, lakini ni kijana ana sign sign. Kumaanisha akili ndio ina sign kwa kichwa yake. Ya pili, hata wachukue, wamesema Natembeya, wamesema wachukue sijui Martha Karua, waungane venye wanasema. Hakuna mahali wanaweza enda sababu Martha Karua kama hata constituency yake alinyimwa hata kura moja, hata yeye alijinyima kura ya kujipigia. Sasa yeye mnachukua Kalonzo, failure. Kalonzo ni watermelon. Watu wetu wa Kamba wacha tuambie kitu yenye iko sahihi Kenya mahali tumefika. Hakuna haja tuseme ati oh sijui nini nini. Watu wanaumia wote. Watu wako na njaa wote, watu wako na shida wote. Ukiangalia watu wengi sahii ni viparangoto. Sababu ukiongea sana unakuna kichwa, stress ikiingia. Stress inaanzanga kwa kichwa ikienda kwa mguu. Watu wengi sahii ukiangalia diabetes iko kwa matajiri sahii. Sababu matajiri wanaibiwa mali wakitukiletewa na si pia haitufiki. Ya pili, mnaongea kuhusu election ni sawa. 2007 watu walikufa Kenya hii. Familia zao watu walikufa hawajafanyiwa compensation mpaka saa hii. Mnaongea kuhusu election ni sawa. 2013 watu walikufa. Familia zao watu bado wako kwa mataa mpaka saa hii. Mnaongea kuhusu election 2002, 2017 election ilifanywa, watu walikufa. Kama kuna watu wenye waliumia sana ni hii jamii ya Wajaluo hii. Jamii yetu. Sisi hata hatuja complain. Hatuja complain. Kama hawa watu wa mlima wanashikwa na stress ya siku moja, mlima yote inakuwa blackout na inakuwa na giza. Haya. Sasa hii mahali tunaelekea, wanaume, heri uuze mgombero kuliko kae kwa nyumba na bibi, hauwezi kula bibi, hauwezi kula mtoto. Sisi tunaomba Mungu atufungulie njia, hata kama tunaweza pata nchi nyingine tuame tuende huko kidogo. Pressure ya Kenya ikiisha turudi. Sababu mahali imefika ni mahali inaitwa Odinyo Odinyo. Kila mtu anabeba mzigo wake. Asante. Ulipiga kura ukiweza kabila ingine, saa hii imekushika, imekushinyonga sehemu nyeti. Saa hii kila mtu analamba lolo. Ruto akinyamba sisi tunanusa. Saa hii bolea tunatumia nini? William Ruto ni president mzuri sababu akikojoa kidogo inakuwa kama chai tunakunywa. Sisi tunaongea kuhusu presidency. Ama mada ni gani? Ya mwisho, Wamesema saa hii Matiang'i ameenda kutafuta timu ya kampeni. Matiang'i aende akuje nao hapa Kenya. Kuna mahali Matiang'i anaenda kuna pale Kisii tunajua Simba Arati ndiye anaweza kuwa president. Matiang'i waliua Wajaluo wakati ile wengi, na sisi Wajaluo tunaweza kukusamea, lakini hatuwezi sahau. Unaona? Ya. Hatuwezi sahau sababu tumekuwa tukinyanyaswa na hatuongeaji. Saa hii Matiang'i wewe uandike kitabu na mtakumbuka hii. Na summarize ya mwisho.
Kimbi content.